Nahudumu pale Mafungoni PWM. Nampenda Bwana kama tumaini langu. Mungu ni mwema wapendwa, na Mungu ni mwaminifu. Tunapoangalia katika ulimwengu huu, huu ulimwengu uko na shida, na huu ulimwengu uko na magonjwa. Tunao wapendwa ambao wako hapo kanisani, lakini miili yao hawawezi, wanatamani uzima. Wengine wanasumbuliwa na kansa, wengine wanasumbuliwa na moyo, wengine wanasumbuliwa na tumbo kuuma, wengine wanasumbuliwa na roho kuwa na wasiwasi, wengine wanasumbuka kwa ajili ya watoto wake, watoto wao wakiwaambia maneno hawasikii, wengine wana dhiki mbalimbali. Yesu akawaambia ya kwamba katika wale wanafunzi wake, akiwa anawatia moyo, akiwaambia jamani, duniani mnamo dhiki, lakini jipeni moyo ili muendeleze katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nahubiria habari za vipawa. Vijana, na watangazia kipawa ambacho Bwana alikupa. Mzee wangu, nakutangazia kipawa ambacho Bwana amekupa. Mama yangu, nakutangazia kipawa Bwana amekupa. Tengeneza haki yako ambayo Bwana amekupa. Yesu akajua haki yake na akatengeneza wajibu wake, hakutengeneza wajibu wa mwingine. Na akawapa wanafunzi wajibu, kila mmoja wajibu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa na tafakari ya kwamba katika ulimwengu wa sasa akili ya mwanadamu ni uwanja wa vita. Na ndio maana waokofu wengi wanaingia kanisa hili na kanisa lile wakiwa wanatafuta uponyaji. Wameenda hospitali, madawa wametumia. Nilikuwa na mshirika wangu mama mzee pale juzi, nikawa nimemtembelea, hali yake ni mbaya. Nikawa namtia moyo, nikamwambia mama, umeenda hospitali? Anasema dawa nina nyingi, wacha nikuonyeshe mchungaji. Yaani zinaingia hapo kwa kikapu. Oh. Sema zote nazitumia. Halo. Kamwambia kuna Bwana anaweza. Bwana anaweza. Na Bwana anaweza. Yeye ndiye ambaye anajua maisha yako. Yeye ndiye ambaye anajua nyumba yako. Yeye ndiye ambaye anajua kile unachohitaji. Lakini jitoe vijana. Jitoeni wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaongelea juu ya vipawa ambavyo Yesu aliwapatia wanafunzi wake. Na ni kwa nini aliwapatia? Kuna baadhi ya mambo ambayo aliwapatia, alinena nao wakati anaelewa ya kwamba yeye atawaacha, na akajua ya kwamba ikiwa atawaacha ni lazima kazi ya shetani ifanywe, na ni wewe na mimi. Maandiko yanasema ya kwamba na akawapa mamlaka wakati alikuwa anawaamrisha waende wakaihubiri Injili, na akawapatia mamlaka akawaambia, nendeni mkatoe mapepo ya kila aina, tendeni, toeni kwa jina langu.
Ikakaa ndani yao wanafunzi hao. Na mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa karibu na Yesu sana anaitwa Petero. Tunaona ya kwamba Petero alipoanza huduma ya mahubiri alipokea watu 3,000 injili yake kwa siku moja. Upako umeingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na mimi tuko wa huduma. Wewe na mimi tumepewa kipawa. Shetani anatuchezea. Huenda ikawa ni mwimbaji mzuri sana, lakini inafika mahali anakukoroga, unamwona mwenzako ameanguka, unasema na mapepo na dhambi. Hapana, anazunguka akitafuta watakatifu. Soma katika kitabu cha Ufunuo 13, ako na mkia wake akikokota watakatifu ili awaangushe. Wanahitaji watu wenye upanga. Tuombe. Baba, tumekushukuru kwa ajili ya neno lako. Nena Bwana ukazungumze nasi. Nena Bwana ukatutie moyo. Nena Bwana ukatutie nguvu. Tunapofanya huduma hii Bwana, watu wako wakalijue neno lako. Tunapotoka huko nje tukatangaze neno lako, tukahubiri neno lako, watu wako Bwana uwalete kwa mapenzi yako. Wacha Bwana utukufu. Tunaomba Baba, vile ulivyowaamrisha wanafunzi wako kwamba endeni ulimwenguni mkaihubiri Injili, nendeni mkatoe pepo. Baba, tunaomba nguvu kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini. Fungua nami kitabu cha Waefeso. Bwana Yesu asifiwe sana.